Haja nawe kila saa.
Hawezi.
Hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji.
Imebaki siku chache ya kusulubiwa kwa Kristo Yesu. Aliwaketisha wanafunzi wake. Alipowaketisha akazungumza nao. Hiyo meza ilikuwa na umuhimu mkubwa sana, wa watu wengi hawaelewi. Hiyo meza iliitwa meza ya ushirika kati ya Yesu na wanafunzi wake. Na hao wanafunzi walikuwa wakiwakilisha kanisa, mwili wa Kristo, nikiwemo mimi pamoja na wewe. Yesu alikuwa akionyesha umuhimu wa kukaa pamoja. Funika tu macho. Lakini alikuwa akionyesha umuhimu wa kifo na mauti yake. Lakini alikuwa akionyesha kazi ya mauti na kifo chake, na ya kwamba ilimpasa yeye lazima afe. Lakini kufa kwake si bure, ilikuwa ni yeye afe ili sisi tuwe salama. Ilikuwa ni yeye afe ili sisi tukombolewe. Ilikuwa ni yeye afe ili turudishwe penye enzi ya Mungu, turudishwe kwenye uzima. Ilikuwa ni yeye afe. Ilikuwa ni lazima damu yake imwagike ili ya kwetu iweze kupona. Kwani sharti mwili wake ukatwe katwe, uharibiwe, Biblia inasema, ili sisi turudishiwe enzi tuliyenyang'anywa tangu kipindi kile cha kina Adam na Hawa, ili tuwe salama. Kumbe Yesu alikufa ili usalama wetu uwepo. Kumbe Yesu alikufa ili uhai wetu uendelee kuwepo. Kumbe Yesu alikufa ili tuwe na uhakika wa maisha. Acha niseme hivi, tarehe ya leo ni tarehe inayokupa hatua ya maendeleo na ya kuishi. Tarehe ya leo ni tarehe ya kukupatia wewe kuona kwamba unaenda kuishi wala sio unaenda kufa. Hata kama ulimwengu unaonyesha kifo na mauti, lakini kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Kwa kupigwa kwa Kristo, kwa kifo cha Mwokozi wetu tumepona. Unaweza ukasema maneno mawili ya shukrani kwa Mungu, hata kama ni kwa sauti ya chini. Baba, asante, maana umepigwa ili mimi niwe salama. Umekufa ili mimi niwe hai. Umeumizwa ili mimi niendelee kuishi. Umedhihakiwa ili mimi nipate heshima. Umeumizwa kwa kila hali ili mimi nipate kuwa na afya. Asante. Tunapoenda kufanya ibada hii ya meza ya Bwana, si jambo la kawaida, wala si jambo la mizaa, wala si jambo ambalo ni la mchezo, kwa sababu tunaenda kula mwili wako Yesu, na mwilini mwako ndani mwake kuna uzima. Mwilini mwako ndani mwake kuna uzima. Mwilini mwako ndani mwake kuna uhai. Nasi tunaenda kupokea uhai leo, tunaenda kupokea uzima leo. Damu yako inabeba kikombe cha uzima, kikombe cha agano, agano lenye kutuunganisha, agano lenye kutupa mahusiano ya kweli kati yetu na wewe Baba. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Unaweza ukapiga makofi ya shukrani mbele za Bwana. Tunakushukuru in Jesus name. Amen. Naomba ukae. Ninasikia moyoni kwamba kuna watu leo watarudishiwa nguvu zilizopotea. Shetani kazi kubwa anayefanya leo si wewe kufanya dhambi ya uzinzi, si wewe kulewa, maana unajua huwezi kulewa, Anachokifanya leo ni kunyonya ile nguvu ya kiroho. Watu wa Mungu wamenyonywa nguvu za kiroho, wakaondolewa ile network ya kimbingu na maisha yake. Akijua akifaulu kukukosanisha wewe kutowasiliana na Mungu, kutokuwa na uhai wa kiroho, amekumaliza. Na watu wamemalizwa kiroho, watu wameisha kiroho. Natamani leo Mungu aongeze nguvu ndani mwako. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Hebu sema amen. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Mungu aliye hai na nguvu zake. Tunapoenda kushiriki meza ambayo imeandaliwa, tutafungua kitabu cha Zaburi mlango wa 133, tunaifahamu. 133 tunaifahamu. Naomba msomaji mmoja mzuri, msomaji mmoja mzuri
Imeandikwa Zaburi 133 mstari.
wa kwanza.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza
ndugu wakae kwa pamoja kwa umoja.
ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Jinsi ilivyo vyema, jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja alafu na kwa umoja. Haya ni maneno yenye nguvu sana yameandikwa hapa, na unaona hichi ndicho Kristo alichokuwa anamaanisha. Kwa miaka mingi imezungumzwa wakati andiko hili likiandikwa kwa faida hata ya watu wa sasa. Ukisoma Biblia, hata maombi ya Yesu alikuwa akimwomba Baba kwa habari ya umoja ndani ya kanisa, kwa akimwomba Mungu kwa habari ya umoja, huku akielewa kuna nguvu kubwa sana katika hali ya watu kukaa pamoja na kwa umoja. Hebu sema amen. Na kwa sababu tutasoma maandiko kama ambavyo nimesema, wakati Kristo anamaliza kazi kwa miaka 33 na nusu, anamaliza kazi kabla hajaondoka, akawa na wanafunzi akiwaandaa. Sasa kabla ya siku chache kukamatwa, ilibidi wakae mezani pamoja. Kusema amen. Sasa shangaa wamekaa miaka miwili, moja na nusu kwa wengine, hajawahi kuzungumza tendo hili ambalo leo tunalizungumza. Yesu na wanafunzi walikula chakula pamoja, walitembea pamoja, lakini ishu ya kushare pamoja haijawahi kuzungumzwa. Kama unanielewa sema amen. Maanake kuna nguvu Kristo alikuwa anaona, na ndio ikabidi akawaketisha wakakaa pamoja, akawafanya hawa watu wawe wa rohoni. Tunapoenda kushiriki meza, hatutashiriki kama watu wa mwilini, haitakuwa na faida yoyote. Akawatengeneza hawa watu wawe wa rohoni, maanake wawe wa Mungu, wawe wanaweza kuona katika roho, wawe wanaweza kuwasiliana katika roho. Ndio akaanza kufanya na kuyaeleza mambo ya muhimu, njia ambayo Yesu anataka tuipite. Hebu sema amen. Hebu sema Ibrania 9:20. Tuangalie juu ya hicho damu ya Yesu ambayo inazungumzia juu ya agano. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya agano.
Nitasoma akisema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu.
Ndio. Hii ni damu ya agano iliyoamriwa na nani? Ni damu ya Yesu Kristo. Ni damu ya Yesu. Sikiliza.
Mungu alipoanzisha shughuli ama jukumu la ushirika, ilikuwa inatumika kuwachinja wanyama wa kawaida, kondoo. Na damu ilitumika kwa ajili ya utakaso, damu ilitumika kwa ajili ya meza, lakini haikuwa na nguvu ya kusaidia katika ukombozi wa kweli. Haikuwa na nguvu. Ndio maana bado mambo yalikuwa magumu, bado mambo yalikuwa hayaendi. Lakini Yesu mkamilishaji alipokuja, akamwaga damu yake, akahakikisha damu yake imeondoka, imemwagika. Ile damu ikawa na utofauti mkubwa, ina nguvu ndani yake. Ndio maana leo tunaposema tunatumia damu ya Yesu, maana yake tunatumia agano la kweli lenye nguvu ya umilele. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia, hii ndio kikombe cha agano langu kwa ajili yenu. Kikombe cha agano. Nisikilize. Kwa nini inaitwa kikombe cha agano? Isingekuwa damu ya Yesu, isingekuwa damu iliyomwagika kwa ajili yetu, ukombozi usingetufikia. Tungeendelea kuumia, tungeendelea kuumia. Lakini kwa sababu ya damu ya Yesu, Biblia inasema hiyo damu ilipomwagika ikaenda ikatusafisha, ikaondoa giza, ikaondoa mauti, ikaondoa kuonewa, tukafanywa kuwa salama. Damu ya Yesu. Kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu. Nakumbuka kuna kipindi tunaanza kuokoka, baba ni shahidi. Akileta mtu mwenye pepo tu, tukawa tunaimba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha ka. Hebu imba damu ya Yesu, imba. Imba kwa sauti. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya husafisha kabisa. Ilikuwa ukiimba damu ya Yesu, mwenye pepo hasubiri ukemee tena. Lakini leo utakuta watu wanakemea pepo kwa jina, wanachoka, wanaanza kuimba, alafu pepo anapoa, wanaomba, wanaomba, wanaimba, pepo aliondoki. Kwa sababu watu hawajui nguvu iliyoko ndani ya damu ya nani? Ya Yesu. Ngoja nikwambie leo kitu. Hakuna kitu cha kiroho cha kimungu chenye nguvu kinachoweza kufanya kazi kama hujajua nguvu yake. Hicho Kiswahili kimeeleweka? Ngoja nikwambie, kila mtu leo anatumia jina la Yesu, sio? Kwenye baa kwa jina la Yesu. Hata wachawi wanasema kwa jina la Yesu. Waongo wanasema kwa jina la Yesu. Ule uhalisi, ule nguvu, ile mlipuko hautoki kama ulivyo. Lakini ikiwa mtu amemaanisha. Juzi naendesha gari saa moja nakuja kanisani, nimetoka narudi kanisani. Pale Galilaya gari likawa limekuja, tunapishana, alafu nyuma kuna pikipiki mbili zinashindana, mbele kuna pikipiki, alafu huyu akalazimisha kupita katikati yetu. Nikaona ninamkanyaga, na siku ile nikasema hapo ni kumkanyaga, maana ningetoka pembeni ningegonga watu waliosimama. Lakini ngoja nikwambie kilichokuja, maana sema Mungu wangu nitaua mwezi wa 7 huu tu ndio nimeingia, nitaua, sitaki kuua. Sasa hiyo ni wazo la haraka linakuja, Hawa vijana basi ambavyo namna ambavyo shetani anawatumia kumwaga damu yao vibaya, hata kupunguza mwendo hakuna. Mmoja amekuja amelala, nilichosikia ni kuna nguvu imechomoka ndani mwangu ikisema damu ya Yesu. Nikajikuta gari limesimama yenyewe. Huyu naye tunayepishana akasimama, jamaa akaanguka chini mwenyewe, tulibaki kumwangalia, akanyanyuka, sijui alifanyaje, akaendesha pikipiki akaondoka. Isingekuwa namna hiyo ningekanyaga. Jamani, katika damu ya Yesu kuna nguvu. Ni namna gani tunaona uhalisi? Ni kwenye matumizi. Watu wanatumia vibaya, na Mungu hataki matumizi mabaya kwenye damu yake wala kwenye jina lake. Punga mkono, sema amen. Unataka usalama? Tumia jina la Yesu mahali salima. Tumia jina la Yesu mahali sahihi. Tumia damu ya Yesu mahali sahihi. Tumia damu ya Yesu kwenye familia yako. Tumia damu ya Yesu wakati wa changamoto. Tumia damu ya Yesu kwa ajili ya ukombozi wa kweli. Sema amen. Sema amen. Namna ya kushiriki, namna ya kushare, namna ya kushiriki. Methali 26, 26 hadi 28. Lakini Wakorintho wa kwanza 11:28, Paulo anatoa nafasi ya mtu kujioji, kujichunguza, kujiangalia. Hebu nisikilize, niangalie. Hivi moto na maji inaingiliana? Nisikilize, niangalia. Moto na maji huwa inashirikiana? Haishirikiani, sio? Ukichukua maji ukamimina kwenye moto inafanya nini? Inazimika. Na nisikia vijana? Hivi ni Joshua, nisaidieni, ni Joshua au Musa? Anawaambia watu wa Israeli, chagueni hivi leo. Joshua, chagueni hivi leo. Malizia kwamba yeah? Bwana asifiwe. Na maana nachotaka nimaanishe nini? Chagua hivi leo kuwa umeokoka. Sema amen. Chagua hivi leo kuwa wewe ni mwenda mbinguni. Chagua hivi leo kwamba una ushirika na Yesu. Sema amen. Hivi ninaeleweka? Chagua. Mungu hachanganywi. Ndio maana Paulo anasema jioni. So, mimi ninapenda nikupe nafasi hii. Nataka nikupe nafasi hii kabla hatujaenda kupata uzima. Kama unajua hauko sawa, mahali ulipopiga magoti katubu kwanza. Wengine huwa wanawafukuza watu nje, usishiriki. Hasa usishiriki kwa unabaki mwenye dhambi, unaendelea mwenye dhambi. Ah, no. Mwenye dhambi anatengeneza. Ninaenda kanisa moja, wakati watu wanapewa nafasi ya kujioji, nikaona kundi nusu ya watu wamebaki kwenye viti. Alafu kesho ukaendelea na vituko. Alafu endelee na mauti. Alafu endelee na ushirika wa shetani. Hapana, tunataka watu wanayekwenda mbinguni. Tunataka watu wenye ushirika na Yesu Kristo. Kanisa sema amen. Kwa nini leo watu hawana mwamko wa kuomba? Hawana hii kitu. Kwa nini leo watu wameondolewa ile uhalisi, ile moto wa kweli? Hawana hii vitu. Watu wamekuwa ni watu wa kawaida, ni watu wa kushabikia vitu visivyo na maana. Maana kuna vitu vya muhimu vya kiroho havipo. Funika macho yako. Wakati umefunika macho, mtumishi wa Mungu, soma hiyo Wakorintho 11:28. Funika tu macho. Walioko nje ingia ndani.
Wakorintho wa kwanza 11:28.
Ndio.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aulaye mkate na kukinywea kikombe.
Mtu ajioji mwenyewe, Ulaye mkate na kunywea kikombe ajioji.
Angalia sasa, Yesu ni mtakatifu, anatakiwa awe ndani mwangu, nimle nipate uzima. Miezi 6 iliyopita amekuwa na mimi, amekuwa na watoto wangu. Uvuli wa mauti ulikuwepo, lakini Bwana amenifanya kuwa salama. Amenifanya kuwa salama. Amenifanya kuwa salama. Shemasi, rudisha mlango wa nyuma. Mahali ulipo umefunika macho, unajua sasa unaenda kushiriki, unajionya hauko salama. Mahali ulipo una haja kumwangalia mwenzako, piga magoti hapo hapo, piga magoti hapo hapo, utengeneze na Mungu wako, utengeneze na Mungu wako. Nitakuombea, piga magoti. Anayejua ni Mungu na wewe, anayekujua ni Mungu na wewe. Lakini kama uko salama, you are okay, uko sawa, uko sawa. Lorobosakarabasi litoro popori paparibasi mayarabasi kitorobo yantorobokoribasi. Leo ni siku ya tofauti Mungu unatupa, na umetupa nafasi ya pekee, umetupa Baba. Lorabasaka intoroboko. Shetani ameondoa uzima ndani yetu, ameondoa uzima ndani ya watu hawa, lakini leo unaenda kurudisha. Wakati umepiga magoti, maanisha ndani ya kilindi cha moyo wako, unajijua mwenyewe, unajielewa mwenyewe. Yamkini umekuwa mwongo, Mungu hafanyi share na wewe. Shika kwenye moyo wako kwa mkono mwingine, tamka maneno haya, itoke ndani ya kilindi cha moyo wako. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Kila mtu sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako mchana wa leo. Nimesikia neno lako, nami nimejichunguza, nimeona sipo sawa, nimeona niko mbali na wewe. Naomba e Bwana ukanitakase, ukanisafishe, ukanisamehe kwa jina la Yesu. Kila mashtaka iliyofika kwako kwa ajili yangu yakafutwe sasa kwa jina la Yesu. Kila hukumu iliyoko juu yangu kwa ajili ya matendo mabaya, oh, naomba Bwana ikaondolewe sasa katika jina la Yesu. Nisamehe mimi na watoto wangu na maisha yangu kwa ujumla. Damu ya Yesu ikanitakase, damu ya Yesu ikaniponye, damu ya Yesu ikanisafishe, ikanipatie uhai tena wa kiroho na wa kimwili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu, uniwezeshe na kunisaidia kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu kitu peke yako. Ripo sakarabasaka opopo sakantoroboboribasa ritaramamamamasikorobosa ritoroboboroborobosantaira. Damu ya Yesu Kristo iondoaye makosa, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu, damu ya Yesu Kristo ni damu yenye nguvu kuliko damu ya kila aina ya mnyama, ni damu yenye nguvu kuliko mwanadamu yeyote, ni damu ya ajabu, itusafishe, ituponye tena hiyo damu ya Yesu. Oh, ripapasakaira, najua kuna nguvu kubwa katika damu yako, kuna nguvu kubwa katika damu yako, kuna nguvu kubwa katika damu yako Yesu, kuna nguvu kubwa, kuna nguvu kubwa katika jina la Yesu Kristo. Robo sakarababasi, robo bobo sakarababasa, yantorobobo saka, yantorobobo yesakarabobo, robo sokorobo sakaira, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mwokozi, asante Mtakatifu, asante Bwana wa mabwana, kwa sababu ya neema yako kubwa, kwa sababu ya neema yako kuu, kwa sababu ya uweza wako wa pekee.
Katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe Jehova, uinuliwe Jehova, katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Hebu tuseme amen.
Naomba usimame. Kuna tafsiri nyingi watu wa dini huwa wanafanya. Wakati mtu anakufa anaenda kushirikishwa meza. Siwezi kusema lolote juu yao, lakini wanadhani huyu mtu anapokea uzima ule wanaofikiri wao. Lakini tunapozungumza uzima, kuna mambo mawili: uzima wa maisha ya kiroho, lakini na uzima huu wa kawaida ambao tunaizungumzia, ambayo hii uzima wa kawaida moja kwa moja inatengenezwa na uzima wa kiroho. Wewe ni mzima kiroho, uzima mwingine lazima utapewa. Ndio maana Daudi wakati wa uzee, wakati wa mambo magumu kwake, ile mia na Zaburi ya 103, anamsifu Mungu na kusema mambo makubwa ambayo Mungu anafanya kwa wakati. Nafsi yangu muhimidi Bwana, na vitu vyote vilivyo ndani mwangu vilitukuza jina lako takatifu. Maana umenisamehe maovu yangu yote, ukaukomboa uhai wangu mbali na kaburi, ukaukomboa uhai wangu mbali na kaburi, ukarejesha uzee wangu, ukawisha.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunauleta mkate huu mbele za uso wako, tukikusihi ile nguvu iliyomfufua mwanao Yesu Kristo katika wafu ikashuke juu ya mkate huu wakati huu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaubadilisha mkate huu kuwa mwili wa Yesu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka mkate huu kuwa mwili wa Yesu Kristo kwa ajili ya uzima wa ulimwengu, ili kila atakayeumega mkate huu, uzima wako Mungu ukaingia katika roho yake, katika mwili wake, katika nafsi yake kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Shukuru Baba, asante kwa ajili ya mwili wako huu ambao sasa najua kuna nguvu kubwa. Kuna mtu ambaye amekuwa mtumwa hapa, leo unaenda kumweka huru. Kuna mtu ambaye amefungwa, leo unaenda kumfungua katika jina la Yesu Kristo. Amen. Akakitwaa kikombe akisema,
Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ajili ya ukumbusho wangu. Hebu sema amen. Akakitwaa kile kikombe nako akakushukuru. Baba, asante kwa ajili ya kikombe hiki kinachowakilisha damu yako. Ni kikombe cha tofauti, ni kikombe ambacho ina nguvu ndani mwake, inawakilisha uhai, inawakilisha damu yako. Asante, tunaenda kushiriki sasa kwa ukumbusho na kwa nguvu. Mimi ninajua kila atakayetumia atakutana na nguvu ya pekee, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba mkate. Bembeleze mtoto. Nina mwili wa Kristo, lakini nina kikombe cha agano. Nisikilize. Inawezekana katika maisha yako kuna mambo ambayo yamekuwa ni magumu sana. Ishirikishe, izungumzie katika mwili wa Kristo. Kuna maagano yamekuwa yanakutesa katika maisha yako. Ishirikishe kikombe cha damu ya Yesu.
Mfano, adui amekuwa akinizuia, akinirudisha nyuma. Adui amekuwa akinitatiza katika mambo yangu ya kiroho. Adui amenyang'anya nguvu nyingi katika maisha yangu ya kiroho, kihuduma, kiroho, kimaisha. Leo ninapoenda kushiriki mwili huu, napokea nguvu mpya, napokea uwezo mpya, napokea hatua kubwa za kiroho, napokea nguvu ya ushindi, lakini pia napokea uzima wa kunifanya kumiliki miezi iliyopo mbele yangu na kumiliki mwaka unayekuja katika jina la Yesu. Alafu unashiriki. Nimeeleweka eh? Basi ninaanza mimi katika jina la Yesu Kristo, kwa maneno niliyetamka na ikafanyike hivyo, in Jesus name. Amen.
Robo sakarabas. Yaposikiribobo saka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa katika mwaka huu, kila nguvu ya ufalme wa giza, kila nguvu ya ufalme wa adui ambaye imekuwa ikifanya kazi ndani mwa dada huyu, leo iachie, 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 iachie maisha yake, iachie, iachie kamba za mauti zinazofuatilia maisha yake, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke. Oh, rapas shito robosa, shika tumbo lake, robosaka rapapasi rapapapasaka robosaka taraba yatorobosaka rababa yatorobosaka robosaka torobo rapapasaka. Tunamfungua sasa, tunamkomboa sasa kwenye nguvu zote za adui, kwenye minyororo yote, kwenye kamba zote, kwenye fatilizi zote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Robo sakato rapapasaka rapapapasaka, tunaachilia mafuta, tunaachilia mafuta, tunaachilia mafuta, tunaachilia mafuta ya uweza, mafuta ya kiungu ndani mwake kwa jina la Yesu. Orobos, orobosa, kila roho, kila nguvu fuatilizi, nguvu za kichawi zinazofuatilia binti huyu, roho za kuzimu.